Yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Wasafiri TV, leo kwa mara nyingine tena tupo katika podcast chemba yetu. Leo tupo na mtu mmoja muhimu na makini sana katika sekta yetu ya usafiri. Nafikiri ajitambulishe yeye mwenyewe. Sina haja ya kutambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Maliki Waziri Ng'eng'ena almaarufu kama Chejo Wanaman.
Chejo Wanaman, Chejo Wanaman.
Yeah.
Okay, hiyo ni moja kati ya nani ambao waga unaitumia sana. Chejo Wanaman, Chejo Wanaman. Kwa nini Chejo Wanaman? Kwa nini miaka miwili nyuma ulikuwa unatumia fundi Machejo? Baadaye ikabadilika ikaja saizi ikaja Chejo Wanaman.
Kama
Ni nini hasa kilichofanya mpaka kwa kuna mabadiliko kutoka fundi Machejo kuja Chejo Wanaman?
Chejo Wanaman, hilo jina ni yani ni hilo jina limetokana na upepo wa Chino, Chino Wanaman.
Okay. Ah, okay.
Chino Wanaman ni rafiki yangu sana, kwa hiyo nikapita nalo hilo jina ndio ikawa Chejo Wanaman
Yeah. Ah. Kwa hiyo ni shabiki yake Chino namba 1.
sana.
Chino Wanaman, popote pale ulipo, subscribe our YouTube channel kwa sababu shabiki yako namba 1 yuko hapa, Chejo Wanaman.
Familia
Amebadilisha jina kutoka fundi Machejo hadi kuja Chejo Wanaman.
ni familia yangu.
Ehe, tupe kwanza historia yako kwa ufupi. Saizi wewe ni unafanya kazi gani katika sekta hii ya usafiri?
Katika sekta ya usafiri mimi nafanya kama dereva, ni dereva katika kampuni ya Sama, nafanya safari za kutokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza.
Okay. Ah, Sama. Okay, Sama Luxury Coach.
Ndio.
Aha, okay, sawa. Na ukiachana na kuwa dereva Sama Luxury Coach, ushawahi kufanya kazi kampuni gani na kampuni gani hapo awali?
Hapo awali nimefanya Majinja, nimefanya Luinzo, ingawa Luinzo sikufanya muda mrefu.
Okay. Okay.
Njombe Express pale nilikuwa kama deiwaka.
Okay.
Kaja ya Japanese.
Okay.
Tuseme kama kampuni iliyonitambulisha sana ni Japanese.
Ni Japanese, ni kweli.
Yeah.
Sawa. Na mwanzoni ulikuwa unajiita fundi Machejo. Watu wanataka kujua siri ya neno fundi Machejo. Kwa nini fundi Machejo?
Mpaka sasa bado mimi ni fundi kwa sababu ujuzi hauzeeki.
Okay. Okay.
Ukiachana na udereva mimi pia ni fundi.
Ah, kumbe.
Yeah, ni fundi.
Kwa hiyo ni fundi kabisa spana. Kwa hiyo chuma ikizingua muda wote huko chini ya uvungu unapiga jeki.
Fundi mapema tu. Hiyo ni kwa sababu nilianza na ufundi, kwa sababu ya ufundi bado ninao.
Okay.
Haiwezi kusema kwa sababu mimi ni dereva eti nitakuwa tena sio fundi, hapana.
Ah, okay.
Mimi ni dereva pia ni fundi, pia fundi pia ni dereva.
Ah, okay.
Ndio.
Sasa bwana Machejo, tunataka tujue kwa nini kwenye sekta ya usafiri?
Na
Kwa nini sio sekta zingine? Yaani kwa nini kuna sekta nyingi sana hapa duniani? Kwa nini sekta ya usafiri? Imetokana na ina asili gani?
kwa haraka hiyo ni familia yetu, 90% wote ni tunajishughulisha na magari.
Ah.
Kuna wengine ni mafundi, wengine ni madereva, yani ni sekta ya usafirishaji.
Ah, okay. Okay. Kwa hiyo tutegemee watoto wako wale lazima na wenyewe watakuja kuwa mafundi au madereva.
Wanaweza kuja kufuata hivyo.
Wewe una noma, mwepesi.
Safi.
Mzungu.
Si wanafuata sehemu ya baba.
Ah, okay.
Vya kulisi. Na vya kulisi siku zote huwa vinazidi.
Sawa sawa. Kama ulivyolisi. Okay.
Mimi nimelisi kutoka kwa babangu.
Ah, okay.
Alikuwa anaendesha na safiri naye shule ikifunga nini, kwa hiyo nilikuwa napenda ile toka mdogo.
Hebu tutajie kampuni moja old school. Jamani, tupo katika kipindi cha old school, amerudisha old school, anasema mzee wake alikuwa anaendesha chuma za old school. Tutajie chuma moja old school ambayo mzee kwa
Mzee wangu kaendesha Upendo, Iringa, ameendesha Zainabu.
Iringa. Okay. Ah.
Kuna basi nyingine za Iringa pale pale vijijini, kampuni moja inaitwa Kwacha.
Kwacha.
Kaendesha pale, lakini kampuni mwishoni hapa wakati anastaafu alikuwa anaendesha kampuni moja inaitwa Scandinavia.
Kwacha. Okay. Ah, okay. Shukrani za dhati zimfikie mzee Waziri Ng'eng'ena popote pale alipo kwa kutupa dereva makini, lakini pia fundi mzuri kabisa.
Jembe.
Jembe kabisa. Sawa, sasa tuambie, tukizungumzia Sama Luxury ambapo ndo kampuni yako ipo sasa hivi. Kwanza kuna mabadiliko ambayo tuliyaona, mabadiliko makubwa sana. Hasa kwako wewe mwenyewe kwenye peji za Sama, lakini pia na peji yako. Yes, hata muonekano wako pia ulibadilisha, suti zimekuwa nyingi sana. Ni sera ya kampuni au ni wewe mwenyewe ndo uliamua kuwa na mtindo huo?
Kwanza mimi mwenyewe napenda kupendeza, cha kwanza. Cha pili ni sera ya kampuni. Kampuni yetu inapenda usafi, usmart muda wote, alafu tunaona gari zenyewe zinaruhusu.
Smart.
Gari zenyewe zinaruhusu kupendeza.
Kweli.
Hauwezi kuwa na gari nzuri alafu hauko vizuri.
Zinaruhusu kupendeza. Uko smart. Okay.
Sio kweli.
Sawa, nitaka nijue kitu kimoja Mr. Malik. Ruti zenu, nitaka nijue ruti zenu kuelekea mikoa mbalimbali, kuelekea Mwanza, Ratiba zenu zikoje?
Kwanza tuna gari za VIP ambayo nauli yake ni 100,000.
VIP class, okay. Ni 100,000.
Hiyo gari na Shekilango inatoka saa 7, Mbezi pale inatoka saa 8.
Okay. Okay.
Kwa upande wa Mwanza inatoka Nata saa 7 na Nyegezi pale inatoka saa 8.
Okay.
Pia tuna gari zetu za semi luxury ambayo nauli yake ni 78,000.
Ah. Ah, okay.
Hizo zinatoka hapa Shekilango inatoka saa 11 jioni, Mbezi Magufuli pale inatoka saa 1 kamili kuelekea Mwanza.
Okay. Lakini pia Sama Luxury kama tunakumbuka ni moja kati ya kampuni za kwanza kabisa kuintroduce D14, Yutong D14.
Ndio.
Hebu tupe utamu kidogo wa D14. Najua bado hazijaingia vizuri Tanzania, ila tupe utamu, najua utakuwa ushaionja.
D14 ni toleo ambalo ni tofauti na Yutong za kwanza zile.
Okay.
Ile iko vizuri. Ukiangalia injini yake iko sawa.
Iko vizuri.
Wametengeneza kutokana na mazingira yetu ya barabara zetu za Kitanzania hizi.
Kwa sisi abiria nafikiri hatuelewi anavyosema uzuri wa injini. Ila ukiona gari imetoka Dar es Salaam imekufikisha Mwanza salama salmini, tumesi kwamba anachokisema fundi Machejo, saizi anajiita Chejo Wanaman, maana ni uhakika wa injini kukufikisha unakoenda, si ndivyo?
Hakika.
Sawa sawa. Sasa hebu tuzungumzie, tutoke nje kidogo ya Sama. Tumezungumzia Sama ni kampuni bora. Mna akaunti za kijamii ambazo mtu akitaka kuwapata anawapataje?
Tuna akaunti karibu mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Ukisearch pale Sama Luxury official page, Instagram, TikTok, Twitter pia na Facebook pia tunatumia jina hilo Sama Luxury official.
Okay. Okay. La Sama Luxury. Okay. Na utaratibu wa mtu akitaka kukata tiketi labda anafanyaje?
Kwanza kabisa tuna online ticket.
Okay.
Ukitembelea pale www.samaluxury.co.tz unaweza kukata tiketi yako online bila hata kufika ofisini kwetu.
Okay. Ah, kumbe
Sasa hivi ni mambo kiganjani.
ngoja nimtafute Mansuri. Nikitoka hapa kwenye hichi kipindi inabidi nimpigie Mansuri na yeye, maana alikuwa anaenda Mwanza, akawa ananiuliza uliza sana bwana, nitapataje tiketi ya kwenda Mwanza? Kumbe ni online tu, haina haja hata kuja ofisini.
Mambo yamerahisishwa kwa sasa. Unaweza ukakata tiketi yako online, ukachagua siti yako pale ukalipia bila hata kufika ofisini.
Okay. Okay. Bila hata kufika ofisini.
Ndio.
Okay, hiyo ni advance ya teknolojia. Okay, sawa. Sasa turudi kwenye ufundi. Kabla hujawa dereva ulikuwa fundi. Na nafikiri kuna picha moja wakati uko fundi ilitrend sana. Ulikuwa umelala somewhere. Sijui kama ulikuwa umelala au ulikuwa unaigiza, ila ulikuwa umelala una oili mwili mzima. Alafu umekaa kama kwenye pembeni ya engine hivi. Ulikuwa mdogo mdogo sana. Hebu tupe background ya ile picha, au tunasema behind the scene ya ile picha. Ilitengenezwa au?
Siku hiyo gari ilikuwa imesumbua injini, ilizungusha.
Okay. Lakini haikuwa Sama, au kipindi hicho ulikuwa kampuni zingine.
Nilikuwa kampuni nyingine sio Sama.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimefungua pale, nimerekebisha pale. Baada ya kumaliza pale nilikuwa hoi sana. Si unajua kazi ya engine tena sio ya kitoto.
Okay. Oh, gentleman.
Kwa hiyo nilikuwa pale, yani nimeshachoka, nisielewi, nimelala pale.
Okay.
Jamaa ndio akanivizia, akanipiga picha ile. Yani alikuja kwenye gari, kanikuta mimi nimelala pale.
Ah, okay.
Ndio akanipiga ile picha.
Akakupiga ile picha. Okay, basi moja kati ya picha maarufu sana ambazo watu waga wakifuatilia historia yako, wakikutana na ile picha wanashangaa sana. Hata mwenyewe mara ya kwanza kuiona ile picha nishangaa sana. Huyu ni Machejo. Lakini nilipokuja kuangalia vizuri nikaona kabisa huyu ni wewe. Sasa nikasema siku tukikutana kwenye Wasafiri TV lazima nikuulize background ya ile picha. Lakini pia ulikuwa unapenda sana kudance miaka fulani hivi.
Sawa.
Clip zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, TikTok na dance na nini na nini. Kwa nini uliacha? Au hujaacha au posti?
Sijaacha na yani mimi ni mpenzi wa mziki.
Okay.
Napenda mziki, kwa hiyo nipo sema tu hizo clip ni hazipo na sijaweza kufanya muda mrefu kidogo.
Okay. Okay.
Nadhani kama miaka, maana nakumbuka mara ya mwisho kuposti zile clip ilikuwa ni kama miaka 5 nyuma hivi.
Okay. Basi bado zinaendelea kutrend. Nakupa taarifa bwana, zile clip bwana zipo bwana na zina trend bwana.
Hazipo bado zinaendelea.
Kwa hiyo unavyogombea ubunge ujue bwana tuna clip zako huku wakati una sakata rumba. Tunazo. Sasa swali jingine nataka nikuulize, changamoto ambazo huwa unakutana nazo hasa barabarani au ambazo unasema hii kabisa bwana, wakati wangu wa udereva hii changamoto ilikuwa ni heavy.
Kwa nakumbuka kuna moja natokea Dar naelekea Njombe.
Okay. Okay.
Kuna Kuna sehemu moja kabla hujafika, tuseme kipande cha kutoka Makambako kutafuta Njombe, pale barabara ni nyembamba sana.
Kweli.
Alafu ina mashimo sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na overtake lori.
Okay.
Na overtake lile lori mbele, lile lori kumbe mbele kuna shimo.
Oh.
Na yeye sidhani sijui alikuwa hajaniona, ile akwepe shimo akaja upande wangu.
Inawezekana.
Na mimi kusema nimkwepe nitoke nje ya barabara ikawa haiwezekani sababu kule kuna bonde.
Oh. Ilikuwa haiwezekani. Okay.
Ikabidi nipige breki kali pale. Ninavyopunguza mwendo yule jamaa alikuwa kashaingia, ndio nikaingia nyuma yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaingia nyuma ile lori, lakini gari ndio iliumia, madhara kwa watu ya kuwepo.
Kuwepo hao mwenyewe kuumia huko huko vizuri kabisa.
Ni gari tu iliumia.
Pole sana changamoto za barabarani.
Shukrani.
Haya, ukiachana na changamoto pia tunajua kabisa barabarani kuna fursa ambazo zinapatikana ukiwa barabarani. Tunataka tuambie bwana, kwa madereva nyewe waga mnakutana na fursa gani ambayo ni common sana?
Fursa nyingi ikiwepo kufahamiana na watu, kufahamiana na watu mbalimbali pia.
Okay, ni kweli. Unashangaa mtu anakuita jina hata utamjui. Wewe fundi Machejo.
Iko hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine yeye anakujua vizuri ila wewe humjui.
Umjui yeye. Na inabidi umpigie honi pempe pempe au taa kidogo hata kama umfahamu.
Ndio kufahamiana kwenyewe huko.
Okay, ndio fursa hizo, ndio fursa zenyewe.
Kwa hiyo mabarabarani humu kuna tuseme tunapopita sehemu unakuta kuna vitu wanauza nini.
Okay.
Kwa hiyo kwa watu wa mabasi kidogo wanatufanyia nafuu.
Okay.
Wanajua
Anajua atarudi kesho huyu. Ila si wengine unashangaa tunapewa nyanya juu nyanya afu chini huku kindoo kinakuwa kitupu. Ila kwa wewe dereva unajua huwezi kufanyiwa hiyo.
sasa si wanajua huyu kesho atarudi tena.
Atakuja kuliamsha.
Yeah.
Ushawahi kukasirika?
Huwa nakasirika. Huwa nakasirika.
Nini kilichokasirisha? Wasafiri na abiria wetu wa Sama Luxury, lazima ujue kwamba fundi Machejo pia huwa anakasirika. Maana watu wengi wanajuaga bwana fundi Machejo akasirika. Hebu tuambie moment ambayo ilishawahi kukasirisha. Ukasema kweli na mtu akagundua kweli umekasirika. Maana unakasirikaga huku unatabasamu.
Yani mi huwa nakasirika mara nyingi, lakini huwezi ukanijua.
Kweli.
Yani mara nyingi mi naweza nikawa nimekasirika usoni, huwezi ukanitambua, ila moyoni mi hapo nimekasirika.
Wewe inawezekana hapo umekasirika mwenzetu.
Hapa kwa saizi niko fresh.
Au uko fresh. Okay, sawa sawa. Sasa kitu cha mwisho nataka uongee na wasafiri wote kwa ujumla, uongee pia na abiria wetu wa Sama Luxury, lakini pia na wadau wote wa sekta ya usafiri kwa ujumla. Naomba wa focus waambie kitu.
Kwa abiria wetu wa Sama Luxury, mimi napenda kuwakaribisha sana, mweze mkakaribia katika basi zetu. Tuna basi za VIP, nauli yetu ni 100,000. Pia tuna basi za semi luxury, nauli yetu ni 78,000. Pia unaweza ukafanya online ticket kupitia www.samaluxury.co.tz. Kwa upande wa Dar es Salaam, gari yetu ya kwanza inatoka saa 7 kamili Shekilango, Mbezi Magufuli inatoka saa 8 kamili, na upande wa Mwanza Nata inatoka saa 7 kamili, na Nyegezi Bus Terminal pale inatoka saa 8 kamili kuja Dar es Salaam. Pia basi zetu za semi luxury ambayo nauli yake ni 78,000 kwa Dar ofisi za Shekilango inatoka saa 11 jioni kuelekea Magufuli. Magufuli tunatoka saa 1 kamili kuelekea Mwanza.
Sawa. Hapo umeongea na watu wa Sama Luxury, wapenzi wa Sama Luxury, ndivyo?
Ndio.
Na Watanzania wa jumla ambao na pamoja na wadau wa usafiri unawaambiaje?
Mimi nawaambia tuendelee kusubscribe channel yetu ya Wasafiri TV. Pia kwa usafiri wa kutokea Dar es Salaam Mwanza, hakika Sama ni chaguo bora la wasafiri. Kama una safari yako kutokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza, sio tu lazima iwe Mwanza, unaweza ukawa unashuka Shinyanga, Nzega, Tinde, Singida, Dodoma, tunawakaribisha.
Okay. Dodoma. Okay. Na asante sana. Basi nafikiri Wasafiri TV pamoja na wadau wetu wote leo tunaishia hapo. Karibuni sana katika kuwekeza pamoja nasi Wasafiri TV ili uweze kuwafikia Watanzania wengi sana. Sisi tunawafikia Watanzania wengi wanaopenda kujua maeneo, kusafiri na sekta ya usafiri kwa ujumla. Kwa hiyo usiache kusubscribe, weka notification on, lakini pia usiache kucomment kama kuna pendekezo, kuna maoni, usisahau kupendekeza. Tutakuwa na madereva wengi, makondakta, mameneja pamoja na wamiliki wa vyombo vya usafiri ikiwemo ndege, boti, mabasi na vyombo binafsi. Basi kwa leo tunaishia hapo. Chao chao.